Sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Naye atakapokuja na utukufu wake,
Niwaalike sote tupate kuomba. Tuombe. Baba na Mungu wetu mtakatifu, asante kwa neema yako na baraka zako. Tunakushukuru kwa ulinzi wako. Asante kwa afya ambazo umetupatia. Tunakushukuru tena kwa kutukutanisha jioni ya leo kwa ajili ya kujifunza ukuu wako. Jina lako litukuzwe. Endelea kutusamehe kila aina ya uovu ambao tumeutenda kwa kuwaza, kwa kuona. Yesu, tunaomba uturehemu sasa, na unapoturehemu tunaalika tena uwepo wako na utupatie kibali machoni pako. Masaa haya tena tunapoingia katika somo la afya, tunaalika uwepo wako kaendelee kuwa pamoja nasi. Endelea kubariki mtumishi wako ambaye atasimama kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe wa afya, na hatimaye Bwana, afya zetu zikaimarike, mtindo wetu wa maisha kwa mtindo bora wa kutukuza wewe. Endelea kwa pamoja nasi sasa, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amina. Basi karibu Dr. Agnes kwa ajili ya somo la afya.
Bwana Yesu asifiwe. Za tangu jana. Basi leo ni siku ya furaha sana ya baraka. Tuko na pasta na mama pasta. Najua leo tunabarikiwa sana. Mnasemaje? Basi karibuni tena katika mwendelezo, siku zinaisha. Na leo tumebakiza safari yetu siku mbili, leo na kesho. Na basi Mungu ni mwema, ameweza kuruhusu hadi itakapofika kesho jioni tutakuwa tumemaliza. Tulianza safari yetu kujifunza umuhimu wa kula pamoja kama familia. Hiko ndio sehemu ambayo tulisisitiza sana. Kiini chote cha hii somo imeanzia umuhimu wa kula nini? Pamoja. Hiyo ndio safari yetu ilipoanza. Afu tukajiuliza hiyo pamoja tunakula nini? Kwanza faida za kula pamoja pale nyumbani. Pastor Sophie, sisi bwana tumenuia tunataka tu tunakula pamoja pale nyumbani. Maana tuko busy sana kiasi kwamba hatuna muda wa kukaa na familia zetu kula pamoja. Na watoto wakasema wanajisikia vizuri sana na inaongeza sana bondi kula pamoja. Kwa hiyo kutokana na mtindo wa maisha tukasema angalau basi hata mara kadhaa kwa wiki tule pamoja. Hata ile asubuhi basi breakfast inategemea na lifestyle ya hiyo familia. Lakini sasa tukasema tule nini? Hiyo pia ikawa ni changamoto. Siku hizi ukimuuliza mama aende sokoni au tunakula leo, ni mtihani ambao kiukweli hamna mwanamke anaupenda. Si ndivyo mama? Uamke asubuhi ujue familia yako inakula nini. Wewe unakula chakula gani? Ni shida sana. Kwa hiyo tule nini? Tukasema kinga ni bora kuliko tiba. Na sisi tukanuia kuwekeza sana kwenye kinga.
Kwa hiyo tumejifunza makundi ya wanga, tumejifunza makundi ya protein na tumeangalia aina zake humo ndani, tukajifunza kundi la mafuta, tukaangalia aina zake, tukaja kujifunza madini, tukasoma madini kama master operation hapo, naye tukaona umuhimu wa kuwa na madini katika mwili wetu. Lakini tukaanza kujifunza vitamini ambayo ni kemikali inachochea ufanyaji kazi wa seli zetu mwilini au chembechembe za seli. Kwa hiyo zenyewe zinaipa uhai pia mwili wetu. Na jana tulianza kujifunza katika vitamin kuna aina kuu mbili. Ukiangalia leo supplement zetu zote nyingi ni vitamin. Naambiwa sasa hivi kuna watu wanauza supplement, virutubisho vingi ni vitamini ambavyo kwa kutokana na muda mrefu sana hatujaweza kupata katika vyakula vyetu. Mwili wetu upo katika uhitaji mkubwa kuliko tunachokiingiza. Kwa hiyo unajikuta matumizi yake yanavyoenda, mwili haukidhi, haujitoshelezi. Ni kama wewe unatumia maji lita 4, lakini uwezo wako wa kuchota maji au matenki yako ndani ya nyumba yako lita 2. Kila siku utapata shida mpaka ununue matenki mengine. Kwa haya matenki mengine tunanunua ndio hizo supplement. Kwa sababu kumbe wakati wa uchotaji maji hatukuweka reserve nzuri ndani, maji yamekatika na uwezo wetu ni mkubwa. Kwa hiyo hizi vitamin tulizokuwa tunajifunza ni vizuri tuwekeze sasa hivi tukiwa na maisha yetu, kabla hazijaja nyakati ambazo mwili wetu utakuwa umepata magonjwa, seli zimebomoka, mwili unaufa, inabidi ujengwe, utengenezwe vizuri. Wakati huo huna tena uwezo, mdomo haupitishi tena chakula vizuri, appetite hamna, madaktari wanaona isiwe shida, acha tumpe vitamini B complex aende zake nyumbani, acha tumpe folic acid, tutaziona leo vitamini. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunapewa kwa sababu gani? Tunashindwa kuviweka katika mfumo wetu wa maisha. Kwa hiyo tumepanga kwamba sisi na tumenuia hadi tutakapomaliza kesho, kila mtu atakuwa amejua aongeze nini ambacho kilichokuwa kimepungua katika chakula cha familia yake, ili basi tunapokuwa tuna enjoy kula pamoja tuweze pia kuenjoy na zile benefit au faida za chakula. Kama nature itengenezi, don't take it. Wanasema if nature don't make it, don't take it. Kama unahitaji rangi ya njano, nenda kachukue hoho za njano wekea hapo kwenye chakula chako. Na jana tumeona kabisa hoho za njano zinatupa vitamini A na madini mengine vizuri zaidi. Kama unataka uwe na colorful, weka pale, chukua carrot kidogo, tango kidogo, hoho ya njano, nyekundu, kijani. Jamani, hujatengeneza rangi hapo, huku unaendelea kupata virutubisho mwilini. Sasa leo tutaendelea kumalizia zile vitamin ambazo tulizozianza jana zinazoyeyuka kwenye mafuta. Tulisema kuna aina mbili za vitamin. Kuna ambazo zinayeyuka kwenye mafuta na kuna ambazo zinayeyuka kwenye maji. Kwa hiyo jana tulianza kusoma vitamini kama mbili hapo, vitamini A, na tukaona inapopatikana. Kuna zile za kwenye mafuta ya wanyama, hata watoto wanapoambiwa kunywa mafuta ya samaki maana yake anapata pia vitamini A. Lakini samli, maziwa, na maziwa tumemwona sehemu nyingi sana. Maziwa ana protein, ana calcium, ana madini, ana vitamin. Na tukasema vile vyakula ambavyo vina aina nyingi ya virutubisho zaidi ya kundi moja, hiyo tunatakiwa tuwekeze kwayo sana. Lakini tukaona jinsi gani vitamini A inapatikana katika mimea kama mafuta ya mawese, matunda kama mapapai, maembe. Mapapai unaambiwa kwamba inasaidia kupata kwa choo, lakini kumbe unapata na vitamini A. Kama hata kuna vipodozi vya uso kidogo vina kapapai hapo, utasikia papaya sijui soap, papaya lotion, papaya nini, kwa sababu ina vitamini pia A. Na tuligundua jana vitamini A inasaidia tuendelee kuonekana pia vijana, ni anti-aging nzuri sana.
Amina.
Kwa hiyo tuendelee kuwekeza hapo. Na mboga za majani zote zenye ukijani na njano, na hapo ndipo hoho ya njano jana ikaanza. Kuna mtu mmoja alikuwa anatusikiliza online akasema, aisee, nilikuwa naonaga hizo hoho za njano Hazina faida. Kumbe leo nimegundua napoenda sokoni ni muhimu pia nichukue na hoho za njano. Kumbe kuna kakitu napata. Basi tunamtukuza Mungu kwa sababu pia watu wanaendelea kuelimika na tunaenda kubadilisha mtindo wetu. Tukajifunza pia karoti ambayo inatengeneza vitamini inaitwa carotene katika kuona usiku. Shughuli zetu siku hizi, upende usipende, kama wewe una gari utajikuta unaendesha gari usiku. Tena kwenye masherehe unarudi usiku. Tutatoka hapa ni giza limeingia. Macho, uwezo wako wa macho kuona ukoje? Kwa hiyo tunajifunza tukiwekeza kwenye karoti inasaidia sana. Na nuia basi unaweza ukawa na glasi yako moja ya karoti kila siku. Itaweza kubadilisha maisha yako. Ni kitu kidogo, lakini utashangaa itakapobadilisha maisha yako. Leo tutaingia kundi jingine la vitamini katika kundi hilo hilo la aina za vitamini zinazoyeyuka kwenye mafuta. Hii inaitwa vitamini D. Vitamini D kwa jina jingine inaitwa calciferol. Vitamini D sasa hii ina kazi mbili. Moja, yenyewe kama yenyewe inaipa faida mwili, lakini yenyewe uwepo wake inaenda kusaidia unyonywaji wa madini chokaa. Mnakumbuka madini chokaa? Calcium. Inasaidia nini? Mifupa, nini tena? Meno, tuliziona hizo. Kwa hiyo ili iweze kufanya kazi vizuri, ili mimi niweze kuongea nikasikika online, inabidi nitumie nini? Mic. Nikiongea hivi watu wataona naongea, lakini hawatosikia nini? Kwa hiyo ili calcium ifanye vizuri inahitaji kipaza sauti ili wengi wasikike, vitamini D. Na ndio maana ukiangalia supplement nyingi za calcium zina na vitamini D, kwa sababu vitamini D amewekwa pale kumsaidia calcium afanye kazi yake vizuri. Kwa hiyo vitamini hizi zinapatikana sana kwenye mafuta ya samaki. Tumeanza kumwona mafuta ya samaki naye anatawala. Tumemwona hapo juu kwenye vitamini A, sasa tunamkuta tena kwenye vitamini D. Maziwa. Basi tufanye hata matengenezo ya kunywa kunywa maziwa basi. Kila sehemu maziwa yupo jamani. Yai kiini cha njano. Kile kiini cha njano kina faida nyingi sana na ni very high source ya protein. Watu wengi wanaokosa protein tunawashauri pia wachukue kile kiini cha njano, anachanganya na kaasali au hata na maziwa anatumia. Nafikiri hiyo wamama wengi tunatumia sana nyumbani. Hata mtu akiwa na kakifua kanini anaambiwa atumie. Ina pia vitamins za kutosha, protein za kutosha na madini ya kutosha. Mafuta ya wanyama ambayo yanapatikanika baadhi ya vitamini hapo juu, pia na hii ni mojawapo ya kundi inayopatikanika. Lakini mionzi ya jua. Katika ngozi zetu kuna kitu kinaitwa ergosterol. Ergosterol inapokutana na mionzi ya jua inasaidia ibadilike, itengenezwe vitamini D katika miili yetu. Ndio maana hata watoto tulikuwa tunaambiwa waweke nini asubuhi ile juani, si ndio? Tunaambiwa mweke apate kamwanga. Na sisi tunasisitiziwa kwamba jua la asubuhi lina afya. Jua la asubuhi pia linakusaidia kupata vitamini D, sio la saa 6 jamani. Hata hiyo ergosterol sasa itashindwa, itakuwa busted. Jua lile la asubuhi. Sasa swala la kujiuliza nyumba zetu tumejengaje, hiyo ni story ya siku nyingine. Maana tusije tukajikuta tumekosea kujenga jamani. Lakini ni muhimu sana vyumba ambavyo viwekezwe, especially jua la asubuhi. Wataalamu wanashauri kwamba hasa ule upande ambao asubuhi unakuwepo sana, ni muhimu sana uweze kupata jua la asubuhi kuliko usiku, kwa sababu usiku unapoingia ndani ya nyumba kunakuwa na joto kali. Kwa hiyo kama unapoingia kwa ajili ya kulala kunakuwa na ule mvuke wa ndani ambao kidogo unaweza ukawa na madhara. Sasa hii tumesema inasaidia unyonywaji wa chokaa hiyo calcium, lakini nyingine inasaidia mtoto akue vizuri na kujengeka vizuri kwa mifupa kama ilivyokuwa kazi ya nani? Ya calcium. Ukosefu wake mtoto anapata matege. Hello? Simeona watoto wanapata matege. Kuna ile mtoto anapata matege ambayo ikifika miaka 4 ikitokea matege hayajajicorrect. Kikawaida siku hizi kutokana na uzazi mwingi wa operation na mtoto jinsi anavyokuwa tumboni na ukuta haya madini watoto wanakosa sana, especially mwanga wa jua. Siku hizi kumekuwa na kesi nyingi sana za watoto kuwa na matege. Lakini mtoto anapokuwa na anapopata sasa haya madini, anapopata hizi calcium, mwili wake unaona kabisa umepata nutrition mwilini.
Kwa hiyo matege yanaanza kujicorrect, kujitengeneza, yanarudi katika hali yake. Akifika miaka 4 sasa ndipo ambapo anaweza akapata msaada wa kimatibabu. Kwa siku hizi haina haja ya kuwa na mtoto mkubwa mwenye matege kwa sababu teknolojia imeenda
Sana na matege yanaweza yakasawazishwa. Lakini basi kabla ya kusawazisha, hebu tuwekeze katika hizo vitamini. Nyingine ni ukuaji usioridhisha hasa wa mifupa. Kuna watoto ambao wanasumbuliwa sana na mifupa. Na ukishasumbuliwa na mifupa, kumbuka ndani ya mfupa ndipo uroto ulipo. Na uroto huu ndio ambao unatengeneza seli nyekundu za damu, unatengeneza chembe chembe, seli nyeupe, unatengeneza chembe sahani. Kwa hiyo mifupa inapoanza kudhoofu, hata hivi vitu vinavyotengenezwa ndani ya mifupa navyo haviwi vizuri. Vinapokuwa haviwi vizuri, maana yake matokeo yake hata upungufu wa damu, kinga zako mwilini pia zinaweza zikawa changamoto. Na ugonjwa mwingi sana huu wa mifupa tunaita osteomyelitis, osteomalacia. Ni ugonjwa ambao wakati mwingine mifupa inakuwa inasagika kwa sababu ya kukosa madini haya mazuri, na hata meno pia yanaweza yakaathirika. Kwa hiyo vitamini D ni muhimu sana. Kwa kutembea kwako hata juani asubuhi, basi unajiongezea vitamini D katika mwili wako. Nyingine ni vitamini E. Vitamini E kwa jina la kitaalamu inaitwa tocopherol. Hii inapatikana katika mayai, mboga za majani zote, nafaka na karanga. Kwa hiyo unapochukua hata asubuhi mkate wako ukaupaka pale nini bata,
ile siagi, peanut butter, unapata pia na vitamini E. Na hii inasaidia sana kazi ya vitamini A. Kwa zile kazi zote za vitamini A inasaidiwa na vitamini E. Kazi zote za calcium zinasaidiwa na vitamini D. Na ukitaka kuchunguza, angalia sehemu yoyote, iwe ni vipodozi, iwe ni supplement. Sehemu yoyote yenye vitamini A utakutana na vitamini E. Sehemu yoyote yenye vitamini yenye calcium utakutana na vitamini D. Kwa sababu huyu mmoja anamsaidia kazi za mwenzake. Kwa vitamini E ni nzuri sana kwa sababu pia inasababisha ni anti-aging. Unapokula unaendelea kuonekana kijana kwa sababu inaenda kusababisha vitamini A pia iweze kufanya kazi yake nzuri mwilini. Vitamini nyingine ya mwisho katika kundi hilo za aina ya vitamini zinazoyeyuka kwenye mafuta ni vitamini K. Vitamini K ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Leo tunasikia kuna watu wana shida ya kutokuganda damu, si ndivyo? Au wenye hemofilia, unakuta mtu shida damu yake haigandi. Vitamini K inaenda kusaidia sana ugandishwaji wa damu. Kwa hiyo mwili wetu unapopata hizi vitamini K inaenda kusaidia katika utengenezwaji wa zile chembe sahani pia nyeupe. Kwa kuna mekanizmu hapo ndani zinatumika na matokeo yake inasaidia sana damu yako kuweza kuganda. Unapojikata baada ya muda damu inaganda, si ndivyo? Whether umetumia spirit, whether mafuta ya taa, whether umetumia maji, lakini damu inafanyaje? Inaganda.
Sasa tusifike huko kwenye sindano, tuanze kutumia. Inapatikana wapi? Kwenye samaki, maini, mboga za majani ya kijani, matunda na mayai. Jamani, breakfast zetu ziwe na mayai basi. Maana tumeona hizi vitamini pia hapo zipo. Na unapokuwa unakosa vitamini hizi, moja inasababisha sasa damu isigande na pia ugonjwa wa ini. Yaani hao ni ugonjwa, unajua ini pale pia inasaidia na kutengeneza damu. Mtoto anapozaliwa ini lake ina uwezo mkubwa kutengeneza damu kabla mifupa yake haijaanza kujisimamia. Inapoanza kujisimamia
Akavimba ngozi. Sababu sasa wanga haiyeyushwi vizuri, moyo kushindwa kufanya kazi. Zile zote matokeo ya wanga ikizidi mwilini, na pia ni matokeo ya vitamini B1. Lakini pia inaweza kusababisha ugonjwa unaitwa beriberi. Kwa hiyo hii ni vitamini muhimu sana.
B2 inaitwa riboflavin, inasaidia wanga na protein kuyeyushwa. Kwa hiyo unapokuwa hauna vitamini B1, basi B2 kama yupo hapo karibu anamsapoti wanga na anamsapoti protein. Tukumbuke kwamba vitamini tumesema ni kemikali ambazo zinasaidia kuchochea ufanyaji kazi wa hivi vitu vyote tulivyojifunza kwenye mwili. Kwa hiyo na yenyewe pia anasaidia aina mbalimbali za makundi zifanye kazi. Kwa hiyo huyu anasaidia vimeng'enyo na kuzuia midomo isipasuke, pua na macho. Kuna kipindi baridi likiwa kali tunapasuka midomo, si ndivyo? Pia inaweza ikawa ni upungufu vitamini B2 au inaitwa riboflavin. Kwa hiyo inaweza kusababisha kupasuka midomo, pua au ugonjwa wa ngozi. Unakuta kama ngozi inataka kama ibanduke, vidonda, kwa sababu ikibanduka sasa inasababisha vidonda. Lakini pia kubanduka sasa ngozi yenyewe inaweza pia ikabanduka. Kwa hiyo hizi vitamini B2 madaktari wengi sana wa ngozi pia wanaipenda sana kwa sababu ni muhimu sana katika ngozi zetu. Kuna vitamini inaitwa niacin katika hizo vitamini 1 hadi 12. Hizi niacin inazuia ugonjwa wa pellagra ambao unakuwa ni ulegevu wa mwili na magonjwa yote ya ngozi. Mtu kama mwili umelegea, hata vitu humu ndani vimelegea. Kwa hiyo mtu anaweza hata akaharisha, mfumo wake wa chakula pia unakuwa hauko vizuri. Folic acid hii jamani, wamama wote wajawazito au wamama wote wenye watoto tushatumia sana. Na sisi pia tunawapa sana wagonjwa wetu wa sickle cell kwa sababu inasaidia katika kutengeneza damu. Kwa hiyo ukosefu wake inapelekea upungufu wa damu. Hata ukienda hospitali damu imepungua, folic acid pia unapewa kwa ajili ya kuchochea uzalishaji wako wa damu. Vitamini nyingine ni B6. Hii inasaidia uyeyushwaji wa protini na mafuta, na ukosefu wake pia unapelekea upungufu wa damu kwa sababu protini tulijifunza inasaidia utengenezwaji wa chembe nyekundu ya damu. Kuna vitamini B12 ambayo hii inatengeneza chembe nyekundu ya damu ndani ya mifupa. Kwa hiyo hizo zote ni kundi za vitamins ambazo zinapelekea upungufu wa damu. Kundi jingine la vitamini ni vitamini C. Hizo zote unavyoziona hapo tulizosoma hapo juu kina folic acid na wenzake ni zote vitamini B, zile B1 hadi B12. Kundi jingine la mwisho ni vitamini C. Hii vitamini C inaitwa ascorbic acid. Kuna vile dawa ambazo unaziona hospitalini zinauzwa kwa sababu zimeandikwa ascorbic acid. Ukiona dawa ascorbic acid ni vitamini C. Hii ni muhimu sana katika ukuaji wa mtoto, kupona vidonda na mivunjiko, kutengeneza kinga mwilini, kuimarisha ngozi na meno. Na ukosefu wake ni madhara sasa opposite yake. Kama inaimarisha ngozi na meno, ukikosa si kuna shida? Ndio unakuta hadi mtu anapasuka na midomo. Kama inapelekea vidonda kuwa vizuri, kupona vidonda, ukosefu wake vidonda haviponi vizuri. Lakini ugonjwa wa fizi, kuna wengine wanapasuka hadi fizi. Vitamini C hiyo, kutoka damu kwenye fizi na vidonda kuchelewa. Sasa hii inapatikana katika matunda yote. Kuna matunda tunaita citrus fruits, machungwa, matunda yote yenye chachu chachu, asili yake hii ni chachu, vitamini C. Machungwa, malimao, zabibu, maembe, ukwaju, lakini kwenye mboga za majani pia hii vitamini ipo kwa wingi. Na vitamini hii inasaidia hata kwenye masuala ya ngozi kuweza kuwa na rangi yako, inaleta rangi yako. Kwa unapokula ina msaada mkubwa sana hata kwenye ngozi yako, unapata mng'ao, unapata nuru. Wakati zile vitamini nyingine zinakusababisha uonekanike kijana, hii basi inakupatia na ule mng'ao na nuru. Hii tumeizoea sana, lakini tukumbuke kwamba kama wewe una vidonda vya tumbo unasema uli ukwaju na uli machungwa na malimao, basi kuna mboga za majani bado ina vitamini C.
Masomo yapo, hata mtu siku akiwa amesema kwamba nimesahau, anaweza akarudi akaangalia. Kila mmoja wetu aanze kutengeneza vyakula vyake nyumbani.
Amina.
Kesho tutakuwa na mjumuisho, lakini tutajifunza kanuni za kula tukiwa tunamalizia somo letu. Usikose kesho. Tumejifunza kula pamoja, tumejifunza makundi ya vyakula. Kesho tutagusia kanuni za kula, unatakiwa ufanyeje. Kuna mtu anakula dakika 5, dakika 10 kamaliza. Je, ni sahihi? Usikose kesho. Muda gani ukae mezani? Kuna watu wanasema mimi nimezoea boarding school, kwa hiyo kula ni chap chap. Je, ni sahihi? Unaweza ukawa una makundi yote tuliyoyasema, lakini ukakosea kwenye principle, kwenye kanuni ya hiko chakula kinavyoingizwa mwilini na kuchakatwa. Usikose kesho katika mwendelezo wetu, ili haya yote tuliojifunza yaweze kutusaidia kwa kuweza kujua ni kanuni zipi tunakosea na wapi turekebishe na wapi tuboreshe, ili familia zetu tuendelee kuenjoy chakula cha pamoja kwa ustawi mzuri wa afya ya familia nzima. Bwana awabariki, muwe na jioni njema na atusaidie katika kipindi kinachofuata.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naamini tumebarikiwa na somo la afya. Niwaalike tu tunapofunga kipindi cha afya tusimame tupate kuomba. Ombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wa pekee juu ya masomo haya ya afya ambayo Bwana yataendelea kuimarisha afya zetu. Tusaidie tukayaweke katika vitendo na hatimaye Bwana ukaendelee kutukuzwa. Endelea pamoja nasi na hata kipindi kingine kinapoendelea, neema yako ikaendelee kuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuturuhusu kuweza kufika mahali hapa jioni ya leo. Basi tunapofungua vipindi vyetu hivi vya familia, tutasimama na kuimba wimbo nambari 204, Kuwa na Yesu Nyumbani. Kuwa na Yesu nyumbani,
Ila wale wazazi waliolea watoto, watoto wana maswali yanayokera. Mama, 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 mama. Na ukiona mtoto wako anauliza maswali mengi sana, ziko vizuri, usikosee.
Amina.
Mtoto wetu wa mwisho nakumbuka alikuwa anaulizwa maswali, anauliza maswali mpaka kaka zake wanamwambia nenda kwa baba na mama, nenda kaulize hilo kwa baba, nenda kaulize hilo kwa mama, maana ni too much. Anauliza kila kitu, kila kitu. Siku moja akaniuliza, eti mama, umetufundisha kwamba Mungu ameumba kila kitu, sasa shetani ameumba nini? Sorry. Baadaye akajijibu mwenyewe, nimejua shetani ameumba nzi. Unajua kwa nini anasema shetani ameumba nzi? Kwa sababu mimi na nzi hatupatani kabisa. Sitaki kabisa nzi aingie ndani. Kwa hiyo ile tangu anakuwa funga mlango nzi ataingia, funga mlango nzi ataingia, huyu ni mbaya mno kiasi kwamba atakuwa ni wa shetani. Kwa hiyo nzi ameumbwa na shetani. Nikamwambia la, shetani hajaumba hata huyo nzi, hakuna kitu ameumba. Yeye si muumbaji. Kwa hiyo watoto wanapokuwa wafundishwe, waambiwe asili yao ni wapi. Mtoto anapokuwa afundishwe Mwanzo 1 yote na Mwanzo 2 kabla ya dhambi, alafu aje kufundishwa Mwanzo 3 baada ya dhambi. Na wazazi wanapomwambia mtoto hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, wazazi wenye watoto wadogo na waona hapa, muwe mnatoka nje usiku wakati wa mwezi, sawa? Toka nje usiku na watoto, waoneshe nyota na uwafundishe hizo nyota, ili watakapokuwa kuingia kwenye vile vyama, watakapojifunza aina mbalimbali za nyota, wewe ulishawafundisha pia msingi wake kwamba nyota Mungu ndiye ameumba, lakini sasa anapoendelea kukua anajua kwamba ile nyota inawakilisha nini. Unajua kuna watu wengi wanajiitaga vijana vijana na hawajui chochote. Si nyie hapa mnaniangalia, hamjui chochote kuhusu nyota. Siku hizi vijana wao ni kuimba tu. Mimi wakati nakuwa, enzi yetu ile tulikuwa tunaita ayo, ayo, wengine wamesoma MV. Sisi tulikuwa tunajifunza mambo makubwa sana, si kuimba imba huku. Sasa hivi ukisikia vijana wanaimba, ila waulize habari ya Mungu hawajui chochote. Ndio maana vitu wanavyofanya havipo kabisa kwenye hata wacha Mungu havipo kwao.
Kweli kabisa.
Umesikia hiyo maneno? Mungu muumbaji. Kwa hiyo chakula mtoto ameumba kila kitu na unatoka. Namkumbuka sana mume wangu alivyokuwa anafanya. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa mume kama yule, na mume mwema sana.
Amina. Amina.
Alikuwa anachukua watoto wetu wakiwa wadogo, anaenda nao porini. Mimi nitakuja kuona tu picha. Wanaenda porini, wanapiga picha miti mbalimbali, miba, wanajifunza miba imetokana na nini. Wanaenda mtoni, wanaogelea, wanajifunza vitu. Baba, tafuta nafasi, chukua watoto wako, wafundishe uumbaji, wafundishe wao wameumbwa na Mungu. Mwanzo 1 yote ile wasomee watoto wako siku kwa siku, na miongozo ya watoto ya kujifunza, ule wa mwaka jana wa wale watoto wadogo wale wa 0 mpaka nyota, mwezi, jua, watu. Unafundisha mtoto mpaka ile lesson iishe, kitoto kinajua. Mtoto anapokuwa anajua yeye ameumbwa na Mungu. Nenda mbele zaidi. Baba, tumia vitu vyote vinavyoonekana kuwafundisha watoto wako uumbaji na jinsi Mungu alivyo mkuu. Mimi na mume wangu tumetumia sana vitu vinavyoonekana, tumetumia sana vyakula, tumetumia sana mavazi, viatu, kuwafundisha watoto habari za Mungu.
Amina.
Mkikaa mezani huwa mnafanyaje? Huwa njaa inauma, si ndio? Wewe tuletee ombi. La, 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 amen. Ile amina ameshika. Tumia chakula kuwaonesha watoto ukuu wa Mungu na Mungu alivyo mwema. Chakula kiko mezani. Unawaambia watoto, angalia Yesu wetu alivyo mwema. Alitulisha chakula asubuhi, alitupa mchana, na sasa tena umefika jioni, au sasa tena ni mchana, na ametupa tena chakula kiko hapa. Anatupenda sana, hajawahi tupungukia. Kuna siku umelala njaa? Huyo ni yeye. Hivi ni nani amwambie Bwana Yesu asante kwa chakula hiki? Nani amwambie? Mtoto anasema kinachotoka moyoni mwake kabisa. Umemnunulia viatu, unamletea, unamwambia angalia Bwana Yesu alivyo mwema, amempa baba pesa, baba amenipa mimi, nimekununulia.
Miaka 5 hivi, 5, 4 na nusu hapo. Wakati mwingi alikuwa anakuja pia kumtembelea kaka yangu hapo chuo kikuu. Sasa aliwafundisha kitu cha pekee ambao wao hawakuwa nacho. Wakikaa mezani wakishamaliza kula, yeye anaanza, asante Bwana Yesu, asante uncle, asante auntie, asante wote walioko mezani wote. Na wao baadaye wakazoea huo mtindo. Unawaambia asante kila unachofanya, na wao wana catch up vitu kuliko sisi. Jana nilikaa huku nyuma na kwaya ilikuwa inaimba huku. Kuna mtoto mdogo sana hapo alikuwa anaimba wimbo wote. Hajawahi kuja kufanya na ninyi mazoezi hapa. Anafanya vitu vyake lakini vinaingia. Angalieni wadada wa kazi mnaokaa nao nyumbani. Ukienda mwenzio anaweka bongo flavor we, zina corrupt akili ya mtoto. Unashangaa una kitoto hakifanani na baba wala na mama, hicho cha design yake amepata kwa wadada. So unapoenda kuogesha mtoto baba, mtoto wako wa kiume, utaanza kumfundisha. Hiki ni Wako uumbaji, watu wa Mungu. Baada ya Mungu kuumba ulimwengu, alituumba sisi kwa mfano wake. Lakini dhambi imeingia. Utamfundisha mtoto wako. Warumi 3:23 anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini unamwambia mtoto, tunamshukuru Yesu ambaye anarejeza tena ule uumbaji ulioharibiwa ndani yetu, sura ya Mungu tena ndani yetu. Bwana Yesu anairejesha. Jenga imani ya mtoto wako, mjengee imani mtoto wako, mfundishe mtoto, mwambie huyu mtoto ajifunze mambo ya maana, kumfundisha somo zuri kwamba Mungu amekuumba wewe ukiwa mwanaume.
Amina.
Mwanangu, wewe ni mwanaume. Sawa, wewe ni mwanaume. Unaona mwanaume unakuwa kama baba. Baba unamwambia kama mimi, unaniona mimi? Eh? Mimi nakuja nyumbani na watunza wewe na mama na wadogo zako. Tabia ile ya vitoto siku hizi vinalelewa namna hii hapa, ndio tunatengeneza vimwanaume vya kijinga ambavyo haviwezi kuja kushika miji. Mama, mama, mimi sitaki ugali, nataka chipsi. Wewe mpikie mtoto chipsi hizo haraka. Mtoto linaenda shule darasa la kwanza, hawezi kushika nguo afue. Nipe nikukalie naye kidogo mwezi mmoja tu, atafua tena zinatakata vizuri. Kuanzia nasari, kuna umri wa mama wanafahamu kila unachoshika mtoto anashika, sivyo? Eh? Mungu ameumba ule umri ndio wa kujifunza. Ukishika mboga kuchambua anakuja. Alafu sisi tunawaambiaje? Toka, unaharibu mboga yangu. Ukifua anakuja Na unamwambiaje? Tena unapiga hapo. We, unaharibu mboga yangu. Huo ndio umri wa kujifunza. Ule umri ukipita sasa, we Jeni, njoo uchambue mboga. Bwana mama bwana. Sio umri wake tena. Unatakiwa ufanye nini? Ukifua mletee hata bakuli tu ya jikoni, aweke hapo vinguo vyake afue. Alafu namwambia haya tushindane, alafu utanipa mimi nikuanikie. Ile kuanikia unaangalia vimetakata. Akifika miaka 6 anafua nguo zinatakata sana kabisa, zinatakata. Kwa hiyo unakuwa umempatia mtoto wako. Unapochambua mboga wakati bado haelewi yale magumu magumu, unasema tushindane, zako hizi hapa, mpe yale magumu zako hizi. Akifika miaka 5 6, unampa mboga anachambua, wewe unafanya kazi nyingine. Ndivyo malezi yalivyo. Na unaona ule umri ni wa kuiga kila kitu. Baba akiweka viatu anavivaa, sivyo? Na unaona Mungu alivyoumba. Weka magari, weka na matoi haya ya kike. Mtoto wa kiume atachukua matoi ya kike? Mungu amemuumba kuwa mwanaume. Ni ajabu sana.
Ndoa zinakaa na mwanaume ambaye ni mwanaume.
Amina.
Alafu nyinyi wanaume kuna vitu hamuelewi, mchungaji. Ninyi mnafikiri kwamba ukiwa legelege eti sisi ndio tunawapenda. Wanawake wako hapa ni mashahidi. Hatupendi wanaume wa hivyo. Kuna mahali unakuta, lakini jamani baba na wewe, sasa singekuwa hivi hivi nimesema. Unaenda unajifanya kama umekasirika, afu ukifika pembeni unasema yes. Na mwanaume. Sisi wanawake tunataka ulinzi, na ulinzi ni mwanaume ambaye ni mwanaume. Ndoa haishikwi na wavulana. Wanaume wengi wameoa lakini wana uvulana ndani yao. Ndoa haiendi. Ndoa ili iende ni lazima mmoja awe nani? Kichwa. Kwa hiyo poseni mkiwa vichwa tayari. Wacha kuendeshwa wakati tu wa uchumba, msichana na kuendesha kama nini. Mimi sina hela jamani za kuleta kwenu. Si unajua mimi ndo nimemaliza chuo. Ahe, basi jamani uje tu. Basi mimi nakupa za kwangu. Mimi na milioni 1 hapa. Na wewe unafikiri ni rahisi? Na vijana wa siku hizi wanapenda mdebweni.
Kweli.
Wanapenda mteremko.
Kweli.
Wanapewa. Unajua wengi sana wamejioa. Binti anampa mahari. Basi hii milioni 1. Sasa wakituletea sisi wazazi milioni 1, si tunaelewa imetoka wapi? Sasa baba na mama, mimi ndo nimepata yule binti, nafikiri ni wakati mzuri kwenda. Kumbe ni ile pressure inayotoka kule. Sasa sisi wazazi wako hatuna kitu sasa hivi. Mimi hamna shida, mimi ninayo. Tunaenda kwa kifua mbele ukweni. Tukitajiwa tunayo. Kumbe ile yenyewe imetoka kwa binti. Hivi tukiitoa pale, ni nani pale amemlipia mwenzake mahari? Semeni tu ukweli.
Binti.
Sasa sikia, mchezo unaanza hivi. Mmekuja ndani, mmeshaoana. Kwa sababu wewe ni asili yako tu, wewe ni mwanaume tu. Ule wanaume wako ule unataka kuota sasa kutokeza. Lakini kila ukikumbuka ile milioni 1 yake aliyokupa, baba unanywea kama kobe. Ehe, basi mke wangu. Basi mke wangu, mwisho wake inakuwa basi mke wangu, unakuwa bwege. Bwege mtozeni kabisa. Na ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya wanaume ambao hawana msimamo. Si uwe mkali, uoneshe kwamba wewe ni kiongozi. Watu wawili, yani zaidi ya mtu mmoja, ni lazima mmoja awe nani? Kiongozi. Ndio iko hivyo.
Amina. Amina.
Ni lazima mmoja awe nani? Kiongozi. Usisahau tabia yako ndio unalea watoto wako, nao watakuwa kama wewe. Tumia kitu kinaitwa shema kulea watoto wako. Shema ni maombi ambayo Waisraeli walitumia asubuhi na jioni. Kumbukumbu la Torati niliwasomea hapa, Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4 mpaka la 9. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru yawe moyoni mwako, nawe uwafundishe watoto wako uketipo milangoni mwa nyumba yako.
Amen. Amen. Amen.
Anasema tena yaandike kwenye miimo ya milango yako. Je, Bwana Yesu hiyo shema aliirudia shema? Ndiyo. Aliirudia anaposema amri ni ngapi? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Wazazi wangefundisha hivyo watoto asubuhi na jioni. Israeli wakizaa watoto wao, hata pamoja na Waislamu, mtoto akitoka tu duniani wanamnong'oneza sikioni, yeye ni nani? Sisi wakwetu akizaliwa tunafanyaje? Semeni tu ukweli, achana na dini sasa, twende kwenye mila zetu. Mtoto akizaliwa huwa tunafanyaje? Tunapiga vigelegele. Yaani mtoto anaingia duniani na makelele. Lakini wenzetu wanamnong'oneza sikioni, wewe ni mtu maalum sana, wewe ni mtu special, uko tofauti na wengine. Baba yako ni Mungu wa mbinguni aliyeumba kila kitu. Hakuna mtu duniani anakuweza kwa sababu unaye yeye. Hivi nyie hamjiulizi kale kanchi kadogo vile? Na unajua wanatamba wale watu. Mimi nilivyoenda kule nilipata wivu wa kiroho bwana. Haiwezekani. Wale wanakuambia dunia nzima ikiinuka ikampige haimuwezi. Kwa nini? Ana baba wa mbinguni. Alafu wewe una baba wa mbinguni, una Bwana Yesu unacheza naye. Fundisha watoto wako kwamba, na wafundishe watoto wako sasa kwa vitendo. Je, we Mungu kweli unampenda?
Sabato inatunzwa, kwenu hamtunzi. Huyu mtoto kuna shama hapo anajifunza? Haipo. Mfundishe kwa vitendo. Wape sadaka walete, wape zaka na sadaka watoto. Makambi yanapokuja, hakikisha kila mtoto katika umri wao unamuuliza, Bwana Yesu ametulinda mwaka mzima, unataka kumwambia asante kwa shilingi ngapi? Unafikiri? Mwache aropoke, mwache aropoke. Tafuta alizoropoka, mpeni. Wape watoto wako, kila mtoto na shukrani yake alete. Wanajifunza namna hiyo. Kwa hiyo tumia shughuli zetu za kila siku zenye ubunifu. Mungu. Zaburi ya 119 fungu la 11 linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Utawafundisha watoto wako kwamba uweke neno la Mungu moyoni mwako. Kisa cha uumbaji katika maandiko ni cha kimuziki na kimejawa dhana muhimu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Maneno hayo mtoto wako ayasikie. Asili na ufunuo kwa namna ile ile vinashuhudia kuhusu upendo wa Mungu. Baba yetu aliye mbinguni ndiye chanzo cha maisha, hekima na furaha. Mwambie hivyo mtoto wako. Usimuoneshe maisha yenu hayo ya kitajiri, hayo ndio yanaleta furaha, au maisha yenu ya kutokuwa na vitu vya muhimu kwamba ndio yataleta huzuni. Hapana. Huzuni inaingia kwa watu ambao hana Yesu. Inamaanisha kwamba hata kama umepitia changamoto, ukiwa na Yesu utapita salama. Msiba wowote ukiupata, ukiwa na Yesu utakuwa salama. Wazazi wenzangu, upendo wa Mungu unaonekana kote kote katika uumbaji wake. Kila tunapoangalia tunajifunza juu ya uumbaji. Mungu wetu awe nasi. Tufundishe wajukuu, tufundishe watoto wetu. Wengine watoto wameshakuwa, lakini tuna wajukuu. Wanapokuja kututembelea, usifanye kosa. Mwambie kitu fulani. Unajua huwa watoto wanatupenda, wajukuu wanatupenda sana. Sawa eh? Sababu sisi hatuchapi tena. Ni ajabu sana kwamba mjukuu ni mtamu kuliko mtoto. Sijui inatokeaje, sijui. Lakini ndio hivyo. Mungu atubariki sana kwa jina la Yesu.
Amina.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wamebarikiwa na somo la jioni ya leo? Naona kila mmoja amebarikiwa, na kwa namna ya pekee tumshukuru Mungu kwa ajili ya Mama Urio kwa masomo ambayo anaendelea kutubariki nayo. Kesho Ijumaa ndio siku ambayo tunahitimisha juma, na Jumamosi itakuwa ni ibada ya kawaida. Hivyo basi niwatie moyo, tuendelee kukumbushana na kuwakumbusha wenzetu kuweza kufika mahali hapa tukaendelee kubarikiwa pamoja. Basi tunapohitimisha vipindi vyetu hivi, tutasimama na kuimba wimbo namba 201. Viongozi wa nyimbo watatuongoza, kisha baada ya hapo tutafunga kwa ombi. Tusimame.
Mungu ona ndege, Mungu ona videge wanaoanguka, akiwapenda milele vile hunipenda. Hunipenda, hunipenda, hunipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Rangi ya